Shike mkono jirani yako kama uko karibu na jirani, wote tushikane mikono wote. Wote simama tushikane mikono wote. This is a new season. Na Mungu tu atakwenda na wale wote ambao wako tayari kwenda na majira mapya ya nchi ya ahadi. This is the new seasons. We are no longer the same. We are moving on in a different touch and test. Mshike mkono jirani yako, kusiwe na gap, tushikane mikono wote, kusiwe na gap, kusiwe na gap, kusiwe na gap, kusiwe na gap, tushikane mikono wote, tusiwe na gap, tushikane mikono wote. Raka toso sheke kanta sa raka kanto so sheke reke ntasa shakapori lasho toso sheke lanto so sheke. Mungu ameniambia anataka kuanza upya na tawi ndani yake lisilozaa hulikata na kuliondoa. Umefika wakati wa watu ambao hawako productive. God is telling me to take them away. Na wakiondoka tusilie, tusiwavute kwa nguvu, tuwaache waende kwa sababu Bwana amewatoa. Mungu anataka kutupa mwanzo mpya na yuko tayari kumove na wale ambao wako tayari kukimbia, yuko tayari kuondoka na wale ambao wako tayari, sio kwa kulazimishwa, sio kwa sababu Harris amekupa kitu fulani, hapana, ni kwa sababu wako tayari kwa ahadi. Aga uende kwa jina la Yesu, Mungu atakubariki, utakwenda kule unakokwenda kwa jina la Yesu Kristo. Ukija ili Harris ya kuone you're wrong. Ukija ili Harris ya kuone you're wrong. Harris hana chochote. Harris ni kama wewe. Mungu wako wa mbinguni amekuweka mahali hapa, amekuweka mahali hapa kwa uhitaji na mpango maalumu. Kama mpango wake umekwisha, ataleta wengine. Kwa uzuri wewe inabidi uende kwa jina la Yesu. New seasons, new seasons, new seasons, new seasons, new seasons. Na Mungu yuko tayari kutembea na watu wake. Kumekuwa tunaishi kwa mazoea, kuna vitu tunavifanya, tuna vitu tunavifanya kimazoea. Mungu anakuambia, ananiambia Yesu, hata maisha yako yatakuwa mapya. Vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, you will never do them anymore in Jesus name. Huwezi kuwa ni yule. Fungua mdomo wako, mwambie Yesu asante. Shanto so shekere kantasa la shanto so shekere be. Yesu Kristo anagusa kila mmoja na anamhudumia na amezungumza na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea productivity kwa jina la Yesu. Kwa yule ambaye yuko tayari kumove na new seasons, lazima awe mzalishaji kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kuanza upya na wale walio tayari kutembea na Mungu. Bwana anapokulinda anakuwa na makusudi maalum. Mungu ana kazi na wewe. Mungu atuhurumie. Wakati mwingine tumehisi kufanya kazi za kawaida ndio sawa, masomo ndio sawa, tukasahau kazi ya Mungu. Kumbe vyote ni kazi ya Mungu. Ni Mungu akupe macho na uweze kuona, kupa kipaumbele kazi yake kwa jina la Yesu. Naomba nitoe mfano. Lada ni mtoto wangu na miaka 2. Lada ni usipomuuliza aseme daddy, hawezi kusema. Usipomuuliza Lada, nikamwambia Lada sema mama, sema Lydia, sema kabati, hawezi kusema. Na watu wote hapa tumefundishwa wakati tunakuwa tukiwa watoto, tunasema hivi, Robert sema mama, unasema ma ma. Hatuwezi kuongea. Mimi siwezi kusema baba, nimeulizwa au nimeombwa na alikuwa ananifundisha kusema sema baba, inanishinda, nasema da da, alafu baadaye nasema ba, baadaye nasema ba ba. Kwa maana hiyo wanadamu wote hatuwezi kufanya kitu mpaka tuulizwe, mpaka tuombe, halafu ndio kile kitu kiweze Kufanyika. Na akikuwa kidogo unaanza kumfundisha Ladan, anambia Ladan, hii ni nini? Mimi ni nani? Unauliza mimi ni nani? Anasema ba ba. Mimi ni nani? Unauliza eh? Mimi ni nani? Anasema da di. Mimi ni nani? Anasema ma mi. Mimi ni nani? I ka. Ndio maana imeandikwa Mathayo 7 mstari wa 7. Yeye 7 mstari wa 7, mstari wa 7. Natamani mtu asome lakini sitamani mtu asome. Naomba uandike Yakobo 4 mstari wa 3. Nitasoma mwenyewe kwa sababu ya time. Naomba uandike Yohana 14 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Naomba uandike Mathayo 21 22. Naomba uandike Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Samahani nimekimbia. Mathayo 7:7, Yakobo 4:3, Mathayo 20 na Yohana 14:13 mpaka 14. Yohana 14 mstari wa 13 mpaka 14, andika tu. Mathayo 21:22 tumeandika. Wafalme wa Kwanza 3:5. Tuko sawa? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiwa unakwenda sehemu upajui unafanya nini? Naomba tujibu kwa pamoja. Ukiwa unataka kwenda sehemu alafu upajui unafanya nini? Ukiwa unatamani kupata shule nzuri ya mtoto wako mpeleke, unafanya nini? Ukiwa unataka kujua ruti ya daladala kama hujui kusoma unafanya nini? Ukitaka kumuoa mtu unaomba ufanye nini? Ukitaka kazi unafanya nini? Unauliza. Wanasema unaomba lakini unauliza. Ukitaka kwenda shule, mama mchungaji, uliingia tu shule hivi ulifanya nini?
Request. Application.
Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ndio pointi yangu. Yohana 14:13 mpaka 15, kitu chochote mtakachokiomba kwa jina langu nitawafanyia. Mathayo 21:22 inasema hivi, na mkiwa na imani chochote mtakachokiomba kwa sala mtakipata. Wafalme wa Kwanza 3:5 inasema huko Gibeoni Mwenyezi Mungu alimtokea Solomoni katika ndoto na akamwambia, omba chochote na mimi nitakupa. Na ndio maana Mungu ameandika kwenye Mathayo 7:7 akisema kwamba ombeni chochote mta. Kwa nini? Why should we ask? Kama Mungu anajua mimi ninachokitaka, ina maana kanuni ya maisha ya kufanikiwa lazima uombe, lazima uulize. Naongea kitu kigumu, itabidi nimalizie Jumapili ijayo. Mtanielewa tu, twendeni, mtanielewa kwa dakika chache nilizokuwa nazo, mtanielewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Anza kuuliza, na kuuliza au kuomba ni mtindo, ufanye huo ni mtindo wako wa maisha. Haleluya. Inalipa, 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 inalipa kuomba na kuuliza. Nikitaka kwenda Marekani lazima nikaombe visa. Naenda kuomba visa, naenda kuuliza. Na nikienda kuuliza naambia guys, I want to go to USA, please allow me to go to USA. Na kwenda kwa fundi, naenda kumwambia fundi.
Fundi, naomba nikuulize, unaweza ukashona nguo vizuri? Ndiyo, naweza kushona vizuri. Please, naomba nishone. Au sio hicho, kuna mtu alikuambia kwamba fundi huyu anashona vizuri, ndio unakwenda unashona kwake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikatembea mbele kidogo kwa haraka, nikaangalia hiyo omba kwa Kiingereza inaitwa ask. Na nikaangalia ask inasema kwamba say something in order to obtain an answer or some information. Sema kitu ili uweze kupata jibu au uweze kupata maelezo. Wapendwa, na Mungu ndio maana alijua akatuambia ombeni na ninyi mtapewa. Ukisoma kwenye Kiingereza, mimi napenda Kiingereza zaidi ambayo inasema, ambayo nimepita hapo na nikaona jinsi ambavyo ya Kiingereza inavyoweza ikasema vizuri. Anasema hivi, and whatsoever you shall ask in my name, and whatever things you ask in prayer, when you ask, you do not receive because you ask with the wrong motives. Wapendwa, isiwachanganye. Nachotaka kuongea na ninyi hapa mchana huu wa leo ni kwamba majibu ya vitu vyako vyote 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 vilishatolewa na yako mikononi mwa Mungu. Tunachokosea tunakwenda kubeg, lakini kumbe tunatakiwa tumuulize Mungu. Una situation ngumu, mwambie Mungu ili Mungu akupe jibu. Una situation haieleweki, nenda kaambie hivi Mungu, hivi Mungu, why am I passing to this situation? Mungu atakupa jibu na utaona. Ukitaka mke unaenda kumwambia mke, mwambie Mungu, Mungu nataka mke ambaye atakuwa 1, 2, 3. Je, nimemuona mtu fulani, Mungu huyu ananifaa? Mungu anakuambia no, hakufai. Kwa maana hiyo nikaangalia omba ambayo tunafikiri inatuchanganya, omba ask, omba ask, omba ask, imetuchanganya sana. Na kwenye Kiswahili nafikiri kama wangetakiwa kuweza kutafsiri vizuri, wangetafsiri tu uliza.
Yes. Yes.
Kama unasema swali.
That's all.
Yes.
That's all.
You ask.
Ask.
Mm.
Walikuwa na tafsiri mapema, Mungu asaidie tu. Wamepoteza maana fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia ile omba Kiingereza inasema ask, beg, plead, pray for. Kumbe sio tunaomba, tunauliza, na tukiuliza tunapewa majibu.
That's a good one.
Ukibeg pia unaomba, na katika kuomba kwako Mungu mtu anaweza akakupa jibu, ana jibu yake inaweza kuwa wapi? Ninacho, sina. Lakini ukimuuliza Mungu, ukamuuliza Mungu, lazima kuna jibu atalitoa.
You're not begging, you ask.
Yani sikuombi na kuuliza, Bwana sikiliza nikwambie, mimi maisha yangu yamekuwa magumu hivi nakuaje? Mungu anakuambia, maisha yako magumu, mbona akili nimekupa? Kama akili nimekupa sasa hivi, Mungu nifanye nini na akili ambayo umenipatia kwa ajili ya kujipatia kipato? Okay, analeta kwenye akili yako, anzisha biashara. Mungu, naanzisha biashara gani? Unamuuliza Mungu, naanzisha biashara gani? Unaanzisha biashara gani? Kwani unapenda nini? Si unapenda nguvu, unapenda nguo. Kama unapenda nguo, anzisha biashara ya nguo. Mungu, nianzishe biashara. Wewe unapenda mazoezi, si unapenda kunyanyua chuma, anzisha mazoezi, wafundishe watu mazoezi. Ni mfumo mgumu, mtanielewa.
Beg help.
Kwa hiyo point yangu mimi mchana nataka kuambia kwamba tunachotakiwa ni kumuuliza Mungu. Na ukimuuliza Mungu ana majibu yote kwenye mikono ya kwako. Njooni tusemezane, asema Bwana. Nileteeni hoja, nileteeni hoja, nileteeni hoja, nileteeni hoja. Kumpelekea mtu hoja Mungu lazima you have to ask and tell me God. Mungu ameniita mimi nifanye huduma, sawa? Mpaka leo niko, mbona vitu haviendi? Mbona kodi ya nani sipati? Mwambia okay, umekosea. Upate kwa sababu umekuwa mvivu au na watu ambao hujawafundisha kuhusu fungu la 10, hujafundisha kutoa. Nenda kawafundishe. Umemuuliza Mungu.
Amen.
Mama anasumbua, akamwambia Mungu, hivi kwa nini mama anasumbua? Mungu alitoa jibu.
Lakini tunajua tunachokosea kufanya nini? Ora kanta sasa, Baba naomba hela, naomba nipe pesa, Baba nipe pesa, Baba sina pesa, Baba sina pesa, Baba pesa. Sio pesa. Nenda kaambie Mungu, hivi kwa nini mimi sina pesa? Na ahadi zako zimesema kwamba mimi mali na dhahabu na fedha ni za kwa nini mimi sina pesa? Hivi mnanielewa kanisa? Usiende kulia upiga, Baba naomba nyumba, nipe na mimi nyumba nijenge. Haiwezi kushuka. Mungu ana principle, hawezi akakushushia. Ni uchawi huo. Ni uchawi. Nyumba inaanguka nyumba krrr. Sio kweli, utasubiri mpaka Yesu anakuja papa, nyumba haitashuka. Mwambie Bwana, hivi kwa nini mimi sijengi nyumba? Mwambie, ah, we Bwana wewe hutumii hela vizuri. Kwa nini situmii vizuri hela vizuri? Mbona hela unapata tangu mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi shilingi ngapi zimepita mikononi mwako? Huwezi tu kusave. Weka hela, weka hela, save. Nunua mfuko wa simenti, nunua weke, ndio hivyo utapata nyumba yako. Sijui mnanielewa. Unashindwa kufanya vizuri shuleni, muulize Mungu, Mungu hivi kwa nini nisifanye vizuri? Akwambia, wewe usome vizuri. Hii hapa ni fanya 1 2 3 4. Mwambie Mungu, hivi kwa nini vyombo vinaungua kila siku? Hivi kwa nini vyombo vina? Unajua you ask jamani, si mimi niseme mnielewe. You ask God. Na Mungu anamwambia poor management. Hakuna uchawi. Baba nipe mume. Ah, come on. This is not the business of God. Mwambie hivi Mungu, unajua mimi mume gani anaweza akanifaa kwenye maisha yangu? Muulize. Naomba niwape mbinu leo ya kufanikiwa kwenye maisha. Muulizeni Mungu, atatoa majibu.
Oh yes.
Kama kuomba tunaomba tangu lini? Tuambizane. Hujapata mtoto kamwambia hivi Mungu, hivi kwa nini mimi sipati mtoto? Mimi mpaka leo Mungu, something wrong? Ah, na wewe hapana, sikiliza nikwambie sio something wrong. Kuna kitu ambayo kufanya. Unajua kuna kitu gani? Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Umeachwa, mwambie Mungu hivi Mungu kwa nini nimeachwa? Mwambie umeachwa kwa sababu ya kiburi chako. Ulikuwa unashindwa kutreat mume vizuri. Kwa maana sasa jipange mwanangu, ukae vizuri, fanye. Kanisa mnanielewa? Mwambie Mungu hivi kwa nini sifanikiwi? Mwambie utoi fungu la 10. Sio tu fungu la 10, mvivu. Sio mvivu, ufanye kazi. Hata kazi gani nafanya? Una akili, akili yako ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha ya Ukristo jamani sio uchawi. Mkiona watu wanafanikiwa kwenye Ukristo, sio kwamba una kitu cha ziada. No, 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 no. Kuna ka principle kadogo tu, wanauliza, wanapata majibu na Mungu anawasogeza mbele.
Amen. Amen.
Sasa mimi Mungu, mimi Mungu naumwa. Sasa kwa hiyo naumwa nifanye nini? Mimi sina na naambia na pressure. Sasa God, what should I do? Mungu si baba yetu. Naambia Mungu nafanya nini? Mbona kuna pressure? Naambia sawa, pressure imepanda mwanangu sababu ya uzembe, ufanye mazoezi. Kwa hiyo cha kufanya baba nifanye ni anza kukimbia asubuhi. Hamna uchawi. Tunapotezana nguvu tu hapa. Mponye na pressure. Sio mponye na pressure, atoke akimbie kilomita 2, atoke jasho. Tunapotezeana muda. Mchungaji utujali, hatuambii tunaumwa. Unaumwa nini mama? Oh, pressure iwe pressure. Mazoezi ulifanya lini? Sifanyagi. Naendesha gari asubuhi mpaka jioni. Samani same. Nakaa kwenye simu muda wote. Okay. Sasa kama nakaa kwenye simu muda wote mimi nikufanye nini dogo? Nije nikusaidie. Sina chakula cha kufanya. Kimbia. Hebu toka basi, vaa bukta, kimbia hata nyumba zunguka. Ukimbii. Utembei. Ubwabwa saa 6 za usiku umefukia na nyama nyekundu umepandika, kifua kimekaa pele pele. Sasa niombeeni na umwaka nenda huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Hivi tulivyo, mimi hivi nilivyo, yani ndio Mungu amenifungulia wiki kwamba mimi niliuliza. Niliuliza mimi. Nikamwambia sasa God niambie, umri umeanza kuondoka. Hivi Mungu, mbona maono na hata sijafikia hata nusu. Oh, nyumbani kwetu waga wana pressure, nyumbani kwetu wana visukari. Wapi? Dawa ya kisukari kutoka jasho. Hawafanyi mazoezi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa tu. Na maarifa yenyewe, chanzo cha maarifa mimi nimewaambia ni hivi, kumuuliza Mungu. Mungu si ndio mwenyewe amebeba maarifa yote. Kwa maana hiyo kama unapita kwenye chochote unachokipitia, wala usihangaike. Usihangaike, tumuulize Mungu, tumuulize hivi Mungu, Umetuletea huyu huyu yuko juu, kwa nini umetuletea? Okay, tutembee naye vipi? Baba anatupa majibu, we move on.
Okay. Amen.
Oh, mchungaji una upako, una upako wewe. Hata tuanguke kwa ajili ya nini? Kwani si tumefunguliwa? Eh? Pepo si zimeondoka. Hivi tuanguke kanisani tena, maana labda tuna pepo kanisani tu. Miaka 5 tu. Kwa hiyo tunaishi na watu wana pepo. Jamani. Ndio Bwana leo Mungu kaonekana leo kwa sababu watu wameanguka, watu hawako sawa, hawajui. Kwa hiyo inatakiwa tumuulize Mungu, mbona watu wanaanguka na miaka 5? Akasema hawana fundisho, hawana fundisho. Mimi niwaambie ni siri siku hizi. Ndio maana nikasema ngoja ni share. Nyinyi mna bahati sana. Yaani mimi Mungu ambapo ananiambia mimi, ananipitisha mimi, wakati mwingine sema Mungu, my people they have to know this. Lazima niweze kuambia kitu ambacho mimi nakifanya na naifanya. Kwa hiyo mimi biashara siku hizi lakini wana struggle. Why? Why? Why should I struggle? Hivi unamwambia Mungu, MC zimekata, kwani kuna nini? Hauna promo. Umekosa mvuto. Kuna watu wapya wamekuja. Pambana. Piga picha yuko wapi? Weke Instagram. Oh baba, baba tusaidie. Wapi? Hakuna biashara hizo hapa. Muulize tu Mungu, kwa nini wapi Mungu anakupa majibu? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anapokujibu unaelewa sasa, ndipo unapokuwa katika suala husika. Mungu akikujibu. Lakini kitu kizuri cha kufanya hivi, kama kungekuwa hakuna maswali na majibu, kusingekuwa na kipimo cha kujifunza. Ndio maana shuleni mitihani tunaulizwa. Mitihani shuleni, nani unapimwaje kama umejifunza? Lazima uweze kuuliza swali, uweze kujibu. Na hata kwa Mungu ndivyo ambavyo tunaweza kuishi. Kipimo chetu cha kujifunza na kumjua Mungu, lazima tumuulize Mungu swali, Mungu atupe jibu, halafu tu move on. Namaliza. Naipenda hii. Kwa nini nikasema Mungu ask, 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 ask? Kwa sababu kama mnataka kujua, hakunaga kitu ambacho tuna graduate maishani, hakunaga. Wewe una degree zako za kutosha? Mna madigrii na kutosha, mna madigrii na kutosha. Si ndio tumemaliza tumesoma, lakini angalieni niwaambieni, hatuachagi kujibu maswali siku zote za maisha ya kwetu. Unaitwa nani? Naitwa Harris Kapiga. Baba yako ni nani? Unakaa wapi? Unasali kanisa gani? Mchungaji wako nani? Kazi umemalizaje? Tunajibu maswali mpaka tunakufa. Kwa nini? Hiyo ndio system ambayo Mungu ameiweka kutupatia vitu. Ukitaka kujua kitu cha Maganga lazima umuulize. Hivi Maganga, jina lako la pili nani? Maganga, umesoma wapi? Tapata information zako. Mke wako anaitwa nani? Tapata information zako. Unafanya kazi wapi? Tapata information zako. Unasali wapi? Tapata information zako. Ask, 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 ask. Ukiask unapata, ukipata una move. Hata kazini tunaulizwa tu maswali na survive. Harris, kipindi kilikuwaje? Okay. Hapo umesema nini? Umesema nini? Umesema nini? Survive. Okay. Kuna wagonjwa wangapi sasa hivi wa HIV? Tunao sita. Je, dawa zimekwisha? Boss tunakuuliza. Hazijaisha. Je, kwenye stock tuna dawa kiasi gani? Tuna hizi, tuna hizi. Okay. Je, na watu wamerespond vipi? Yani ni maswali majibu ndio maisha yetu. Maswali majibu, maswali majibu, maswali majibu, maswali ndio maisha ya kwetu, na ndio maana Mungu akasema ask, you shall be given, or it shall be given to you when you ask. Kanisa, mmenielewa?
Amen.
Ukitaka amani na watu uliza.
Mm.
Tumekuletea habari kwambia mchungaji amesema 1 2 3 4 5 6. Fine, unauliza eti mchungaji ulikuwa una maana nini kusema hii? Utapata ataelewa alichokisema. Mmenielewa? Au kuna mtu ambaye labda umesikia mtu kafanya kosa ukasikia vibaya, ukaenda ukamwambia baba, hebu naomba uniambie hiki ulifanya ulikuwa unamaanisha nini? Umepona.
Kwani ukiacha kuuliza maswali umekufa. Naachilia roho ya kuuliza maswali kwa jina la Yesu ikufikie kwako ili uweze kumuuliza na Mungu pia uweze kupata majibu ya kwako kwa jina la Yesu. Nimewapatieni siri kwa muda mfupi sana. Everything my friend, ask. Ask. Vitu haviendi, ask. Mke amegoma, ask. Mume amegoma, ask. Huna kazi, ask. Kwaya haiendi, ask. Unataka nyimbo mpya za kufundisha kwaya, unamuuliza tu Mungu, Mungu, kwani ya majira gani? Nyimbo gani niimbe zitadumu? Mungu amenikumbusha, niliandika kwenye Biblia yangu mwaka 2001. Leo ni miaka mingapi? 17. Nilimwambia Mungu, nikamwambia Mungu, mbona kama nataka kukaribia miaka ya 30 na kitu. Sasa ninaweza nikatembeaje hapa Mungu? Hivi kweli mimi nitaendelea kuishi kwenye bweni na kulinda watoto mpaka saa hizi? Kwani ni nini Mungu nataka nifanye? Mungu akafungua milango. Na amefungua milango kupitia akili ya kwangu kwamba no, Harris, kwa sababu mimi nilikuwa nayo na jinsi nilikuwa nimefanya sina, nikamwambia nafanya journalism. Sasa journalism bwana nitafanyaje? Mbona mimi hela sina? Akaniambia anzia na basic certificate. Oh, basic certificate nitajuaje? Nikauliza kuna chuo gani kinatoa basic certificate? Kuna hiki wanalipa shilingi ngapi? Niwaambieni maswali maswali maisha yote. Wanalipa shilingi ngapi? Wanaisha. Nitazipataje? Fanya kazi. Hii haya. Nataka kufanya PhD ya, nimefanya masters ya uchumi. Naanza kumwaga CV yangu kwenu. Nimefanya masters ya uchumi na nikawa na tamani nifanye PhD ya theology, lakini nawezaje kuconnect theology na uchumi? Kwa hiyo nilimtafuta profesa, nikampigia simu, nikamwambia jamani, sikiliza, mimi moyo wangu natamani kufanya Biblia lakini na ichanganye na uchumi, naweza kufanyaje? Hatujawahi kuona hiyo, labda inaweza ikatokea. Okay, cha kufanya kuna chuo South Africa, lakini chuo chenyewe online, huna haja ya kwenda, unaweza kuonana na msimamizi wako labda mara moja. Kwa hiyo hichi chuo ni hiki hapa, tafuta waulize. Nikiwauliza niwaambie jamani, je, can I combine my PhD economy things na theology? Wakwambie sawa, nimepata nilichokuwa nikitaka hapa. Haya, nilitaka nimsumbue Mungu, nikapiga magoti, Mungu nataka kusoma, sasa nisaidie. Sio kama mnanielewa ninachokiongea. Kitoka leo kwenda nyumbani, uliza. That's the best way ya kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako, kwa sababu ukimuuliza Mungu lazima anakujibu, na akikujibu biashara imeisha, endelea mbele. Kwa hiyo mara nyingine tuko hivi tulivyo kwa sababu hatujauliza maswali ya kutosha kwa Mungu wetu na tumeshindwa kupata vitu vinavyoweza kutusaidia kuendelea mbele. Bwana Yesu nakushukuru, funika macho yako kwa hiki ambacho tumezungumza leo. Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni mfundishaji ambaye unaweza kufundisha, endelea kufundisha. Kuna kitu kimoja huwa hatumalizi hata tusome mpaka degree ngapi kujibu maswali maishani. Bosi atakuuliza maswali, washirika watamuuliza pasta maswali, pasta atawauliza washirika maswali, jirani, marafiki, wote huwa inaendelea. Mafunzo au funzo la kuuliza na kujibiwa, huu ulianza kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu amesema kwenye Matthew 7:7, ask and it shall be given to you. Kwenye John 14:13 amesema, and whatsoever you shall ask in my name you receive it. Tusaidie Bwana, na waacha mikononi mwako wana wako, utawafundisha zaidi. Mafanikio yako kwenye kuuliza tu. Ukipotea unauliza, ukiwa hutaki kitu, ukiwa unataka kitu unauliza, ukiwa hauelewi kitu unauliza, ukitaka kwenda mahali unauliza, biashara yako ikikwama muulize Mungu.
Kuna mgogoro kanisani, muulize Mungu. Kuna mgogoro baina ya wewe na mshirika, muulize Mungu. Kuna mgogoro kati ya wewe na bosi wako, muulize kwa nini hii, kwa nini hii, kwa nini hii, na Mungu atafanya. Baba, ninaweka mikononi mwako, mhudumie kila mmoja kwa uwezo na kadri ya nguvu zako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati tunaondoka, tunaendelea kujiweka mikononi mwako, tulinde, tutembee salama, tufike nyumbani salama. Lakini kikubwa, Kristo Yesu, tusaidie kuweza kutafuna na kuweza kutafakari jambo hili ambalo umetufundisha, namna ya kukuuliza, namna ya kukuuliza. Huko ndiko tutapata majibu. Uwe nasi Bwana sasa na hata milele, na watu wote tuseme amen.